Tunageukia katika ule upande wa michezo na burudani. Steve, naomba mi nianze na hili gazeti la Majira.
Sawa?
Yani unajua bwana, leo magazeti nimeangalia kwa haraka haraka magazeti ya michezo, habari nyingi zimeandikwa kwa umeona hii rangi ya juu hapa ni rangi gani, Steve?
Ndio. Eh, hiyo ni kijani hiyo.
Ehe, yani habari nyingi zimeandikwa kwa rangi ya kijani.
Eh,
Yanga hongereni bwana.
wameelezea habari za Yanga, kwa hiyo kwenye uandishi pia unaangalia kitu ambacho nakiongelea kinahusisha na rangi gani.
Mhm.
Kwa sababu ni Yanga na Yanga wanavaa jezi za kijani, njano na nyeusi, kwa hiyo wanavutia wasomaji wa Yanga wapende.
Okay. Mhm. Haya, basi mi nimevutiwa na hii habari inayosema Yanga wapeleka kilio Tanga, waibamiza Coastal Union bao 4-1. Ni ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku upande wa michezo na burudani. Hii ni habari ambayo imepewa uzito kwenye magazeti mengi kwa siku ya leo. Kwa hiyo naomba kwa kuanza, kwa ridhaa au kwa niaba ya mashabiki wa Yanga naomba nisome hii habari yote.
Ndio. Sawa.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga wameendeleza ubabe wao baada ya kuichapa Coastal Union mabao 4-1 jana katika mchezo wa raundi ya pili uliochezwa uwanja wa KMC Complex Mwenge pale jijini Dar es Salaam. Yanga ilianza kwa kasi na kutawala mchezo, lakini ililazimika kutumia muda mwingi kuivunja ngome ya Coastal Union iliyojilinda kwa mtindo wa low block, huku wachezaji wengi wakirudi nyuma kuzuia mashambulizi hayo ya mabingwa hao. Dakika 37 juhudi hizo za wageni kuzuia zilikwama baada ya mshambuliaji wa Zambia Albert Kangwanda kuifungia Yanga bao la kwanza. Baada ya bao hilo, wananchi waliongeza kasi kuwekeza shinikizo kubwa kwenye ukuta wa wageni, wakizuia Coastal Union kuanzia eneo lake la ulinzi. Shinikizo hilo lilizaa bao la pili dakika ya 45, dakika za nyongeza, Maxi Nzengeli akifumua shuti kali baada ya kupokea cross ya Mohamed Zakon na kuifanya Yanga kwenda mapumziko ikiwa mbele bao 2-0. Coastal Union ilianza kipindi cha pili kwa kufanya mabadiliko matatu kwa pamoja, lakini kabla haijajipanga ilipata pigo jingine dakika ya 47 baada ya beki Geoffrey Manyasi kutolewa kwa kadi nyekundu kwa kumchezea vibaya Duke Abuya. Yanga ilitumia vyema udhaifu huo wa dakika ya 49. Mudathir Yahya alifunga bao la tatu kwa shuti kali kutoka nje ya eneo la hatari, ikiwaacha Coastal Union katika wakati mgumu wa kujaribu kurejea mchezoni. Dakika ya 67 Yanga ilifanya mabadiliko matatu kwa pamoja ikiwatoa Peter Shalulile, Kangwanda na Abuya na kuwaingiza Mohamed Hussein, Sheikh Ture na Abu Nasir Casemiro. Lakini kasi ya mabingwa hao iliendelea kuwa tishio kwa Coastal Union. Wageni walipata bao la kufutia machozi kupitia Gadi Kiala baada ya kutumia vizuri mpira wa adhabu uliomgonga beki wa Yanga Shadrack Boka na kumbadilisha mwelekeo kipa Djigui Diarra na kuja wavuni. Hata hivyo, Yanga haikuruhusu Coastal Union kupata matumaini ya kurejea mchezoni, kwani dakika 90 za nyongeza Mohamed Hussein alifunga bao la 4 kupitia mpira wa kona na kukamilisha ushindi wa mabao 4-1. Ushindi huo unaifanya Yanga kuanza kwa kishindo katika msimu mpya ikiwa imeshinda michezo yake miwili ya kwanza na kufikisha alama 6, huku Coastal Union ikibaki na kazi ya kurekebisha safu yake ya ulinzi baada ya kuruhusu mabao 4. Habari picha iliyoambatana na hii habari inaonyesha wachezaji wa Yanga Sports Club wakishangilia goli la 4 lililofungwa na beki Mohamed Hussein katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara uliochezwa jana kwenye uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Yanga ilishinda bao 4-0. Jana bwana, baada ya Yanga kushinda, kuna mtu aliniambia hivi, akasema, Salome, umeona kama kawaida. Yani Simba ni kama status ya WhatsApp 24
Wamekaa kwa muda tu pale juu.
masaa 24 yameisha, kwa hiyo wameondoka.
Wameondoka.
Rais Yanga Mangungu wamlilia marehemu Kifukwe ni habari nyingine iliyopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira. Wadau wa muziki wapigwa msasa hakimiliki. Ni gazeti la Majira. Nikipita na ujumbe wake The Nyota Chris anasema mapema sana, ngoja inyeshe tu tuone panapovuja. Haya, sasa Jackson anasema baadaye kidogo. Asante sana Jackson. The Nyota Chris anasema mmeipa airtime kwenye media inaniuma sana.
Basi na Simba wakishinda mfanye hivyo hivyo. Huwa tunafanya hivyo hivyo. Simba ni kesho, wewe fuatilia kesho. Chris anaitetea klabu yake. Young Chesco anasema Yanga bingwa, akaongeza emoji za kucheka, halafu kaweka na emoji za kucheka. The Nyota anasema kwani wamenunua kipindi jamani Salome? Hapana, mimi jamani nimesoma tu habari ambayo imepewa uzito kwenye hilo gazeti la Majira. Lazaro anasema Yanga anampita nani? Yanga ana... Okay, sawa. Asante kwa ujumbe wako hapa upande wa YouTube. Nikipita na ujumbe wake Angel Josephat anasema asante studio. Haya msichana wangu. Huyu ni mwana Yanga huyu. Yeah, kwa hiyo
Shabiki wa Yanga.
Fidelix anasema, Fidelix Vinton aka Cuba kutoka Mtamba Mozambiki anasema hongera sana chama langu Yanga kwa kuendeleza ubabe. Timothy anasema 4-1 sio 4-0. Okay, sorry. 4-1 jamani. Wenye Coastal yao msije mkanimeza. King karibu sana. Haya Steve, tuambie una gazeti gani hapo?
Gazeti ni Mwanaspoti.
Ndio.
Wanasema Mwanaspoti lakini kata kiu ya michezo na burudani. Lakini sakata kubwa ni la nyota ambaye anakipiga pale Yanga. Anasema A to Z sakata la Israel Mwenda Yanga. Sakata utata, ukweli ni kwamba kabla ya hata msimu kumalizika Mwenda alafu akawa wamekuachia swali. Ukurasa wa pili unaenda kuipata habari hii. Lakini taarifa nyingine, ligi kuu bara, Yanga JKT Agosti 24 saa 12 jioni. Mechi inayofuata. Umetoka hapo kwa ongelea Yanga, lakini mchezo wao unaofuata dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania. Lakini mitego ya Jux huko Nigeria. Mitego ya Jux huko Nigeria inasema weekend iliyopita Jux alitumbuiza jijini London, Uingereza katika show ya star wa Nigeria. Ukurasa wa 10 unaipata habari hii. Lakini La Liga leo Ijumaa, Real Betis dhidi ya Real Sociedad saa 4 usiku katika uwanja wa Estadio de la Cartuja ambako mchezo huu utaenda kupigwa saa 4 usiku. Ni ligi ya pale nchini Uhispania. Lakini Arsenal inaanza mbio za Premier League usiku huu. Mchezo anacheza na nani? Covid pia inataka kuvunja mwenendo mbaya wa mabingwa watatu waliopita. Ukurasa wa 7 mchezo wa siku ya leo. Moto wa Libasse washtua Simba.
Wacha.
Mo aibukia Msumbiji. Lakini wanasema ligi kuu bara kesho Singida. Mechi ya Singida na Simba bwana inacheza saa 12.
Oho.
Sio saa 10, ni saa 12 ya.
Saa 12.
Lakini taarifa nyingine ambayo ipo hapa, taarifa hizo ndo za mwisho ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani.
Yaani miongoni mwa magazeti ambayo ninayakubali ni pamoja na la Mwana Sport. Yaani designer, yani kazi yake huwa anaitendea haki kweli kweli. Asante sana King, ubarikiwe na Bwana. Na ligeukia hapa gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa inasema kamati BLW yaridhishwa ujenzi uwanja wa Afcon Fumba. Zanzibar yaweka mikakati fainali ya mataifa Afrika. Kamati tamasha la Mzanzibari zatakiwa kushirikiana. Hii ni habari inayoendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Wamachinga Sport, Mangungu Helsi wamuaga Kifukwe jana, lakini Yanga yaichapa Coastal Union 4-1. Nape aungana na wasanii wa Kongwe Dodoma. Maseko auzwa bilioni 4.7 Denmark, huku Jalijo wa Singida Black Stars atua Lebanon. Hilo ni gazeti wa Machinga Sport. Taarifa zipo hivyo.
Sawa, gazeti la Wamachinga tukiliweka pembeni na ligeukia gazeti la Tanzania Leo.
Upande wa spoti, habari kubwa inasema Yanga yaifumua Coastal Union, Maxi ang'aa awa mchezaji bora wa mechi. Hivi Steve, kwenye mchezaji bora wa mechi huwa wanazingatia nini? Yaani kwamba unakuwa una nidhamu kwenye hiyo mechi kuliko wengine au unakuwa hujafanya madhambi?
Kuna jopo kwanza ambalo linachagua mchezaji bora wa mechi, lakini ni moja kati ya tunzo ambayo huwa inaweza ikatolewa lakini ikawa na lawama nyingi. Kwa sababu kila mtu huwa kinachoangalia zaidi ni performance ya mchezaji kwenye mechi.
Okay. Kwenye hiyo mechi.
Mnaangalia umeisaidiaje timu yako. Anaweza mchezaji akawa ameanza dakika zote 90 na asiwe mchezaji bora, mchezaji akaingia dakika chache, kwa sababu kwenye mpira wa miguu kinachoangaliwa zaidi ni magoli. Kwa hiyo kuna mechi ambazo mchezaji anaweza akaingia akafunga goli mbili akaisaidia timu yake kuweza kuchukua alama tatu. Kwa hiyo kinachoangalia zaidi ni mchango wa mchezaji kwa timu yake kwenye mechi husika. Kwa hiyo kwa mchezo wa jana Max alikuwa na mchango mkubwa, alifanikiwa kufunga goli, lakini ndani ya uwanja pia alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu yake, ndo akafanikiwa kuchaguliwa kuwa man of the match, japokuwa magoli yalifungwa na wachezaji wanne wa Yanga. Kwa hiyo na yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao walifunga, lakini kinachoangalia zaidi ni mchango wako unaisaidiaje klabu yako.
Timu yako, okay. Wanamuita Church Boy.
Yeah, Church boy.
Okay, kisa video support kigogo Simba atua bodi ya ligi kuu bara. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Jamani. Okay, Chuku aikacha Yanga atimkia Lebanon. Ezri Konsa asaini Arsenal kwa pauni milioni 50. Yanga yaibuka yafungukia sakata la Mwenda. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo, upande wa michezo na burudani.
Sawa, gazeti Habari Leo michezo pia anasema Kariakoo waiombea Stars AFCON 2027, ukurasa wa 23 unaipata habari hii. Lakini utata waibuka Vieira kutua Senegal. Utata waibuka Vieira kutua Senegal. Yanga yawasha moto. Imewashaje moto? Basi kama hata gazeti lako utapata Yanga. Kadi nyekundu ya mchefua Beka, kocha wa Simba huyu ameweza kuchefukwa na kadi nyekundu ambazo zinaendelea pale Simba. Mamia waungana wamwaga Kifukwe Karimjee. Siku ya jana mamia ya wanamichezo wameenda kumwaga moja kati ya kigogo wa soka ambaye alikuwa ni mdau mmojawapo wa soka ambako alienda kuagwa. Anasema mamia mashabiki na wadau wa soka wakiongozwa na rais wa Yanga Hersi wamejitokeza kumuaga aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Francis Kifukwe katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam.
Okay. Sawa, tukiliweka kando gazeti hili la Habari Leo, tuangazie gazeti jingine hapa. Gazeti la Mwanahabari linasema Yanga yachukua alama 3 kwa Coastal Union, yaichapa bao 4-1 KMC Complex Dar es Salaam. Alonso ubingwa EPL utakuwa mgumu. Jabar kuadhibiwa Simba. Huyu ndo aliyesababisha wakapata kadi nyekundu.
Yaani Simba wanaamini kama alikusudia kuigharimu timu yao, kwa sababu wanasema alicheza rafu ambayo haikupaswa kucheza kwa eneo lile.
Okay.
Kwa hiyo ni kama utovu wa nidhamu alionyesha hivi.
Haya sasa, Mbeya City yaichapa Dodoma Jiji, Mangungu mpira hakuna uhasama. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari. Nikipita nikiangalia comment za watu hapa upande wa YouTube. Fodhoboy anasema dada, Yanga hakuna mabeki kila mechi wana suluhu goli. Peter anasema dada, mi nilichangia X Factor lakini sijachukua jezi wala sijaona kipenzi cha mashabiki, na maanisha Feitoto.
Hakuchukua jezi? Inakuwaje wakati ilikuwa inabidi unavolipia manake unailipia jezi
Pengine alikuwa anamtaka X Factor kwanza, jezi baadaye.
peke yake
Pole Peter, ndio maisha. Yaani katika maisha wakati unatafuta kuna kupoteza na kupata, ya maisha yanaenda.
na kupata.
Fodhoboy anasema dada, unanipata vyema kutoka Matombo Mtamba, karibu kwetu dada. Matombo Mtamba, asante sana kutoka pale Morogoro.
Unakujua kumbe.
For the boy.
Unapajua.
Yani ni sehemu maarufu, unajua watu wengi akikwambia ametoka Morogoro. Yani yeah.
Anataja eneo hilo.
Muhammad anasema Salome, mbona unafanana na mimi? Nyie.
Naanza kufanana na watu.
Basi nitakuwa na sura ya baba leo.
Imeanza leo au? Imeanza leo au?
Alafu sasa naye niambia ni mwanaume. Najua anafanana na mzee Mlai, lakini Muhammad da.
Hamna.
Haya Steve, niambie kwako hapo una gazeti gani?
Uhuru vijijini ambako kuna habari za kimichezo, mashabiki wataka hip hop irudi kwenye chati.
Wacha.
Wale wazee wa kurap. Unajua kwanza. Yo yo yo.
Yo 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 yo.
Yanga wembe ni ule ule. Kuna nyimbo moja wembe ni ule ule. Basi Yanga wapo na ule wimbo, lakini mabao iliyopata Simba katika mechi namba 2 ligi kuu Tanzania bara ni 2-1, na ni mabao ambayo aliyapata Waziri Junior Ro Kwatu Mombasa United. Mshambuliaji wa zamani wa Dodoma Jiji Waziri Junior amesema anafurahia uwepo wake katika kikosi cha Mombasa United ya Kenya kinachoshiriki ligi kuu nchini humo. Lakini mchezaji huyo amejiunga na Mombasa United msimu huu baada ya mkataba wake na Dodoma Jiji kumalizika. Waziri Junior Shemtembo. Lakini taarifa nyingine inasema Simba Queens kamili CECAFA, timu ya soka ya wanawake hiyo ambayo inaenda kucheza CECAFA kwa sababu imefanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Unajua ukichukua ubingwa kwa upande wa wanawake unaenda kucheza michuano ya CECAFA ambayo ukiwa bingwa inakupeleka kucheza michuano ya klabu bingwa. Tiba kadi nyekundu Msimbazi iko hapa, na kwenye picha inamuonesha refari akimnyoshea kadi nyekundu mchezaji wa Simba Jabal. Taarifa hizo katika lakini taarifa ya mwisho namuona Manchester United ya mtega Baleba. Klabu ya Manchester United imetenga dau la paundi milioni 60 kwa lengo la kumsaini kuinasa saini ya kiungo wa Brighton. Ukurasa wa 50 habari hii inaendelea.
Okay, gazeti la Uhuru tukiliweka pembeni hapa na ligeukia gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linasema Yanga Simba Sports Club za mlilia Kifukwe, ni habari inayoendelea ukurasa wa 23. Yes, na habari picha hapa inamuonesha rais wa Yanga Hersi Saidi kushoto akimkabidhi jezi ya timu hiyo Gwamaka Kifukwe kama ishara ya kuthamini mchango wa baba yake na rais wa zamani wa klabu hiyo marehemu Francis Kifukwe jijini Dar es Salaam. Na wanafanana kweli kweli. Umeiona hii picha Steve eh?
Toto na baba, like father like son.
Mm. Exactly. Simba Sports Club yataka maboresho FVS ni baada ya wachezaji wake wawili kuonyeshwa kadi nyekundu kufuatia marejeo. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23. Barcelona ya mtoza Alvarez ni habari inayoendelea ukurasa wa 21 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na gazeti hili la Nipashe bwana linatukamilishia magazeti ambayo tumewaandalia kwa asubuhi ya leo.
Ya leo.